Wajasiriamali wengi wa Tanzania wanashindwa kupanga mikakati muhimu ili kupanua duka la rejareja. Sababu kubwa za duka la rejareja kudumaa ni kukosa mbinu au mikakati ya kutekeleza kuongeza ukubwa wa duka la rejareja. Inapotokea duka la rejareja haliongezeki ukubwa kama ilivyotarajiwa, hali hii hukatisha tamaa kwa mjasiriamali. Sasa basi, ni mikakati gani muhimu inabidi itekelezwe ili duka la rejareja liongezeke ukubwa? Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kupanga mikakati muhimu 6 ili kuongeza ukubwa wa duka la rejareja. Sasa hebu tuangalie mikakati 6 inayochangia upanuzi wa duka la rejareja. Mkakati wa kwanza ni wa kupenya kwenye soko, yaani kwa Kiingereza wanasema market penetration. Mkakati wa kupenya kwenye soko hutumika kwa bidhaa inayofahamika au bidhaa ambayo ni mpya. Njia zinazotumika kupenya kwenye soko ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni kutangaza duka la rejareja. Namba 2 ni kufunga bidhaa kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Namba 3 ni kutoa nafuu kwa bei kwa wateja wanaonunua bidhaa nyingi kwa mpigo. Namba 4 ni kupunguza bei kwa baadhi ya bidhaa ili kuwapa changamoto wapinzani wako wa biashara. Namba 2 ni mkakati wa kuendeleza soko, market development. Huu mkakati huhusisha promotion ya bidhaa kwa wateja wapya au kutambulisha bidhaa kwenye eneo jipya. Hii hufanyika wakati ukihisi kuwa soko limejaa bidhaa kama za kwako au unapata shida kuwashawishi wateja wapende bidhaa zako. Namba 3 ni njia mbadala ya kuuza bidhaa, yaani alternative channel. Wakati ushindani ni mkubwa kwenye soko, ni vizuri kutafuta njia mbadala ya kuuza bidhaa au huduma. Kwa mfano, unaweza kujaribu kuuza bidhaa kutumia mitandao ya jamii au website. Namba 4 ni kuanzisha bidhaa nyingine, yaani product expansion. Inaweza ikatokea kuwa mauzo ya bidhaa yameshuka au faida imeshuka kwa sababu wateja wamechoka bidhaa zako. Kama ni hivyo, fikiria kupata brandi bora za bidhaa ulizonazo au anza kuuza bidhaa nyingine. Namba 5 ni kuligawa soko katika makundi mbalimbali, yani market segmentation. Hii ina maana ya kuligawa soko katika makundi mbalimbali kutokana na aina ya wateja, wanachopenda wateja, sehemu walipo wateja na vigezo vingine mbalimbali. Haya makundi yanawezesha kufanya kampeni mbalimbali kutokana na aina ya makundi yaliyoanzishwa na hivyo kuweza kupata mafanikio ya kuongeza mauzo ya bidhaa. Namba 6 ni kuanzisha ushirikiano na makundi mbalimbali, yani partnerships. Mkakati wa kushirikiana na makundi mbalimbali ni njia sahihi pia ya kuongeza ukuaji wa duka la rejareja. Unaweza kuanzisha ushirikiano kupitia njia zifuatazo. Moja ni kuungana na duka la rejareja lingine, labda la jirani. Mbili, kununua duka la rejareja jingine ambalo unafikiri linaweza likasaidia kupanua biashara yako. Jambo la msingi ni kuwa pande zote zinazoungana zifaidike na huo muungano. Kwa kuungana na duka la rejareja ambalo si mshindani wako moja kwa moja kunasaidia kupata wateja wa soko jipya. Tumefika mwisho wa video ya jinsi ya kupanga mikakati muhimu 6 ili kuongeza ukubwa wa duka la rejareja. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku.
Asante na karibu tena.